Mtazamaji, karibu kwenye studio zetu za BKT Mwangaza. Natumai ubuheri wa afya, kwani unionavyo ni mzima kama king'ong'o. Hii leo studioni tunaye mwalimu wetu wa Kiswahili, the talented musician, atakayetufunza mengi ikiwemo nipe nikupe. Wanaotaka kushiriki kwenye nipe nikupe wanaweza kutupigia simu kupitia nambari 0712 345678.
Au unaweza kututumia ujumbe mfupi kwa arafa 22522 ukisema nataka kushiriki nipe nikupe. Na hii leo swali tunaloliuliza mitandaoni ni je, mwonzi ni nini? Lakini mtazamaji, hayo yote ni baadaye. Kwanza tupate yaliyomo. Ziara ya wanafunzi wa somo la biashara Kitui.
Ligi kuu iliyoandaliwa Mwala.
Kauli mbiu operesheni 5.0 yatiliwa mkazo.
Masomo ya wanakidato cha nne ya usiku kuanza.
Iran sasa yatisha kushambulia Amerika nje ya Mashariki ya Kati.
Waziri wa afya asema wako tayari kupambana na Ebola.
Je, wajua?
Methali ya siku.
Karibu. Tuanze huko Kitui ambako tarehe 20 mwezi wa 5 mwaka 2026 wanafunzi wa somo la biashara walikuwa. Kulingana nao, waliweza kusoma mengi ambayo hawatayasahau kamwe. Stesheni yao ya kwanza ikiwa ni benki ya Equity ambapo walimkuta Bwana Cyrus Nyanga aliyeeleza mengi kuhusu sekta hiyo. Walitoka hapo na kuelekea Huduma Center, walikutana na sekta tofauti ikiwemo SHA na kadhalika. Isitoshe, walienda pia kwenye uwanja mdogo wa ndege wa Ithookwe ambapo walisoma mengi. Ni wasia wetu kama wana BKT kwa wanafunzi wengine kulipa ziara kama hizi ili waweze kujua mengi.
Zaidi ya hayo ni kwamba hapo kesho wachezaji tofauti wanatarajiwa kuenda kwenye ligi kuu iliyoandaliwa Mwala. Kulingana na habari zilizotufikia, michezo tofauti ikiwemo soka ya vijana, mpira wa vikapu, netiboli, voliboli, lawn tennis, badminton zitakuwa zikichezwa. Ni matumaini yetu sisi wana BKT kuwa juhudi za wachezaji hawa zitaweza kuzaa matunda na kuibuka washindi.
Nje ya mipaka ni kwamba kuna mechi ya kufa kupona wikendi huu, Arsenal wakimwendea Crystal Palace. Kiungo mzoefu wa Arsenal Eberechi Eze ametoa onyo kwa klabu hii yake ya zamani kwamba mechi watapiga kama fainali. Mechi nyingine itakuwa ni mechi kati ya Aston Villa dhidi ya Manchester City. Na swali ni je, ni Ollie Watkins ambaye atakayecheka na nyavu za Manchester City ama ni jini mtu Erling Haaland atakayecheka na nyavu za Aston Villa? Juu ya hayo ni kwamba mechi za Uingereza zitachezwa kwa mara ya mwisho Jumapili hii, huku Arsenal wakiwa bado juu ya jedwali nao Man City wakifuata unyo unyo kwa nafasi ya pili. Tuachane na hayo na tuzungumzie vituko vya mastaa ambapo kiungo mfahamizi wa Bournemouth na timu ya Uholanzi Justin Kluivert ambaye ulipwa takribani shilingi 14 milioni kwa wiki amepigwa marufuku ya kuendesha gari kwa miezi 9 baada ya kukamatwa akisukuma mchuma wake aina ya Audi kwa kasi ya juu ajabu. Hii ilikuwa mara ya tatu ndani ya kipindi cha miezi 6 iliyopita kwa Kluivert, kijana ambaye ana umri wa miaka 27, kuvunja sheria ya trafiki nchini Uingereza. Hayawi hayawi huwa sekunde zimeunga dakika, dakika zikaunga saa, saa zikaunga siku, siku zikaunga majuma, majuma yakaunga miezi, miezi ikaunga miaka na miaka ikagonga 22. Hatimaye ukame wa taji umefutwa. Arsenal ndio mabingwa wapya wa ligi kuu ya Uingereza EPL kwa mara ya kwanza tangu enzi ya kikosi maarufu cha coach Arsene Wenger kilichotikisa soka ya Uingereza bila kupoteza mechi hata moja. Safari hii ya kihistoria ilikamilika Jumanne usiku baada ya mabingwa watetezi Manchester City kuzima kwa sare ya bao 1-1 ugani dhidi ya Bournemouth.
Matokeo yaliyowapa Arsenal taji hilo hata kabla ya mechi ya mwisho wa msimu huu. Hata hivyo, mashabiki wa Arsenal wamepanga kilele cha sherehe kiwe Mei 31, siku moja baada ya kusakata mechi ya fainali ya ligi ya klabu bingwa UEFA Champions League dhidi ya mabingwa watetezi PSG jijini Budapest, Hungary. Isitoshe, kauli mbiu operesheni 5.0 inaonekana kuchukuliwa kwa uzito ufao na wanafunzi kama sheria yoyote ile. Hii imefuatilia mkutano uliokuwa hapo jana kwenye mahabara na mwalimu Mutisho ambaye aliwaambia kuhusu kauli mbiu hii. Ni matumaini yetu kwamba mtaweza kushikilia sheria hii ili kuhakikisha mazingira yetu ni safi.
Kwingineko, hapo Jumanne, kama ilivyokuwa ada kwenye muhula wa kwanza, masomo ya usiku ya wanakidato cha nne yalianza. Hii ilifuatia kukamilika kwa mtihani wa kufungua muhula uliofanyika wiki iliyopita. Wanafunzi hawa wameonekana kujizatiti na hata kubaki mpaka usiku wa manane ili kuhakikisha wamejiandaa vilivyo. Tutawatakia wanakidato cha nne wote kila la heri katika safari yao.
Na katika habari zingine ni kuwa Iran yatisha kuendeleza vita nje ya Mashariki ya Kati ikiwa Amerika itashambulia tena, baada ya Rais Donald Trump kusema alikuwa amesalia na muda wa saa moja tu kabla ya kuanzisha upya mashambulizi ya kijeshi. Iran kwa sasa kwa kiasi kikubwa imefunga mkondo wa Hormuz kwa meli zote isipokuwa zake tangu vita vianze dhidi ya Amerika na Israel. Ilipoanza Februari, kufungwa kwa mkondo huo ni jambo lililosababisha usumbufu mkubwa zaidi kuwahi kutokea katika usambazaji wa mafuta duniani. Amerika ilijibu mwezi uliopita kwa kuweka wanajeshi wake kwenye bandari za Iran kulemaza nchi hiyo kiuchumi.
Kwingineko, serikali ya Kenya imeimarisha hatua za dharura za kukabiliana na Ebola huku ikiweka timu za wataalamu wa afya katika hali ya tahadhari saa 24 kufuatia mlipuko wa ugonjwa huo katika nchi za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Uganda. Dalili za awali ni homa, maumivu makali ya kichwa, uchovu kupita kiasi na macho kuwa mekundu. Kadri ugonjwa unavyoendelea kusambaa, mgonjwa anaweza kupata maumivu makali ya koo, kifua na tumbo pamoja na kutapika na kuharisha.
Je, wajua? Wajua kuhusu The Great Wall of Kenya? Je, wajua? Wajua kuhusu The Great Wall of China? Inasemekana kutembea ukuta huu huchukua miezi 18, yaani mwaka mmoja na nusu.
Methali ya siku: ukitaka cha mvunguni sharti uiname. Na kama tulivyokufahamisha mtazamaji, swali tulilojiuliza mitandaoni ni je, mwonzi ni nini? Naye Frederick Mwanya wa kidato cha nne ba yuaniambia mwonzi ni mtu anayeonza. Stacy Mutheu naye yuaniambia kuwa leo hana kamusi.
Yvonne Wambua kidato cha nne ba anasema hilo liko kwa kamusi kweli. Benson Kimotho wa siku ingine mwana wa Pius.
Naam, mtazamaji, mwonzi ni nini?
Mwonzi ni mwale wa jua.
Naam. Mwale wa jua. Hello, nipe nikupe.
Na nafikiri ni suala ambalo mitandao na ila network alimpata
Asante. Ninayo shairi ya siku. Hivi leo Ijumaa.
Tumechipuka manawiri, hongereni na tanzia, mlijua enyi siri, ereko enyi magwiji mashujaa wa BAKITA. Panda shuka mepitia, kuinama mumekiri, kupata kukosa dua, yote hayo stahimili. Hivi leo mtatua mabalozi uwayari, ereko enyi magwiji mashujaa wa BAKITA. Pole pole ndiyo mwendo, hapa ni kumalizia, sitomaliza uhondo, bingwa zidi selelea, Bimerindi we komando, Bimerindi we komando, mjani na shuhudia, hereko enyi magwiji mashujaa wa BAKITA. Zangu nne watungia na tamatisha urari, walimu.